Hapa kwenye kanisa la Fellowship Church tumekutana na kaka yetu hapa, atajitambulisha kwa majina peke yake.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Festo Sango Lwango. Mimi ni mshiriki wa kanisa hili Fellowship Church. Mambo ni mazuri tu katika imani ya Mungu.
Ya ndio kabisa, mmesikia hivyo anavyoitwa, amesema inaitwa Festo Noni, yeye ni mshiriki wa kanisa la Fellowship Church. Tuko hapa kwenye siku ya Pasaka, tunakuja kushiriki hapa wote kwa jumla. Baba, unaweza ukawaambia nini kwa siku ya leo, kanisa imeendaje?
Katika siku ya leo unajua ni siku ya shangwe, ni Easter Uingereza, na pia hiyo hiyo ni kama vile Pasaka tunavyoitwa Waswahili. Kanisa imeenda vizuri kama kawaida, ila tunajua kwa wenzetu ni muda wa saa moja tu, lakini kwetu Afrika hapa hivi tungechukua hata yani sijui ya saa 6 saa 7, hata kukesha tungekesha. Na yani wametunyima kabisa uono kabisa wa kushiriki. Hiyo hiyo ndio imekuwa changamoto imekuwepo, lakini Easter imeenda vizuri sana, vizuri sana kabisa.
Kwa hiyo kwenye siku ya leo nimeona changamoto ambayo umepitia hapa. Kwa hiyo ulikuwa unataka mfanye masaa mangapi kama?
Wasema kama vipi? Wasema
Kwa hiyo wewe umeona umeshiriki hapa kwa saa moja ndio. Kwa hiyo unasema kwako ni changamoto kivipi sasa kaka?
oh yeah. Najua vipengele vingi vimefinywa. Unaona? Imekuwa vidogo yani. Unaona hapo? Hiyo ndio shabaha. Lakini ingekuwa kwamba saa muda umekuwa mwingi, inamaanisha hapa shangwe ingekuwa nyingi na tungefurahia sana na yani tungekuwa na furaha tu, unajua hali ya kuabudu kwetu sisi wa Afrika ndio hiyo tu.
Oh, hali ya kuabudu sio Afrika na hao wenzetu ni tofauti sana. Wenzetu wao wakawii kwenye makanisa, wakikawia sana ni saa 1:30.
Ni tofauti, tofauti kabisa.
Sisi tunapenda tufanye masaa 4, masaa 5, inakuwa ndio changamoto uliyoiona hiyo brother.
Hiyo ni kweli kabisa, hiyo ndio changamoto.
Lakini kanisa kama ulivyoiona kanisa kwa siku ya leo, kwa upande wako kabisa imeendaje kwa upande wako?
Kanisa imeenda vizuri. Umesikia neno la Mungu, umesikia waimbaji wameimba, umesikia kanisa mzima imeimba, umesikia utafasiri wa Kiswahili na Kiingereza pia. Unaona hapo, yani mambo yamekuwa vizuri tu. Vizuri.
Oh ya, asante sana kaka kwa muda wako. Bwana Yesu asifiwe sana na Mungu akubariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Amina. Leo tuko hapa kwenye kanisa la Fellowship Church. Leo ni siku ya furaha sana, ni siku ya Pasaka. Enjoy sana na Africa Fellowship TV moja hiyo. Mtangazaji anaitwa kwa majina Rashid aka Axe kutoka North Carolina Charlotte. Bibi na mabwana, leo tuko hapa kwenye kanisa la Fellowship Church kwa siku ya Pasaka. Leo tumekutana na kijana wetu hapa, ajitambulisha kwa majina. Kaka anaitwa nani?
Ndio kwa majina naitwa Rix au lakini zaidi sana watu zaidi sana wanazoea kuniita Winnie.
Yo, umesikia majina yake, anayesema anaitwa Rix, kwa majina mengine anaitwa Wina, jina maarufu kama Wina. Ya leo tumekutana na kaka yetu hapa kwenye kanisa. Unaonaje kanisa leo?
Kusema kweli kanisa upande wa leo kanisa ilikuwa ni nzuri. Niseme tu kwa yani siku zote kanisa wangu ilikuwa nzuri. Naweza sema
Ya, kwa hiyo kwa upande wako kanisa umeona imekuwa kabisa, hujaona changamoto yoyote? Jinsi tulivyoshiriki na hawa ndugu zetu wa huku, watu weupe, hujaona changamoto yoyote?
sijaona changamoto yoyote, lakini kitambo bado nilikuwa bado nafika hapa Marekani kulikuwa na changamoto kulingana na lugha.
Ila sasa hivi kwa sababu ushajua lugha, huoni changamoto yoyote tena.
Ndio, hamna changamoto yoyote kabisa.
Hapa tupo live hapa TV inaitwa Fellowship Church TV. Tuko
One once again African Fellowship and uko na mwamba wa Italia hapa.
Ya.
So tuko na brother hapa, tunataka tupige mastori kidogo naye.
Bwafela yi.
So niaje brother?
Ya. Tumona ya kumana bi.
Mzima kabisa. Mambo mengine yakoje brother? Mimi naitwa Mr. Bombo Class, natokea Malawi. Sijui unaitwaje vipi? Oh, Mr. Raymond from Arizona. So tunataka tujue ulikuwa kanisani? Kwa nini umefika nyuma bro? Ya, vijana wana mambo mengi. Sasa tunataka kujua kipi ambacho kilikutuma utoke kule Arizona mpaka ukuje kututembelea hapa.
Ndwa samu nanyo. Omona o para benyu ya menyu amboka no tena mwamona mihindi.
Yaani hapa anakuja kumchukua shemeji yake. Sema tuambie mazingira ya kwetu hapo mtaonaje? Yeah.
So ni mara yake ya nane kufika hapa. I think so mgeni hapa, so anajua kidogo mambo ya Charlotte. Umeonaje vijana wa hapa?
Vijana hapa ni waone kwa sababu naona kila mtu anamiliki silaha.
Vijana hapa ni waone.
Vijana wa hapa.
Unaweza kumtaja mmoja hapa ili afanyiwe mambo
Hawapo wengi ila siku
fresh brother yangu. Pamoja sana. Hiyo tulikuwa na brother Raymond from Arizona. Big up sana mtu wangu. Wewe ni Paul na
What?
Yo, wagwan wagwan, ni Mr. Technology. And tuko na African Fellowship TV. Hapa tuko na brother yetu hapa.
Ngamu ngwali ngoji abe.
Zoom kwanza.
Nabe.
Yeah, I think unamuona brother yetu hapa. So brother, mambo vipi?
hapo.
Pale.
Shwari kabisa. Mambo mengine yakoje kule?
Pale. Mazuri.
Nachapa makofi.
Ngwetale.
Mimi niko poa. Mimi ni Mr. Selemani ama kipendo ananiita Technology. Sasa hapa nataka nijue kwanza, naona una brand kubwa hapa.
Kama ukino jojo twala kama mkono.
Mete
Inaitwaje hii brand?
Ibinyi.
Wewe sio mtu wa Dodge, sio mtu wa Lamborghini, ni mwendo wa BMW, right?
Nenda kale.
Sasa ningetaka kujua unatokea state gani wewe?
Ngwata tenda. Sile bodo
Arizona? Siri gani?
Bata
Na hapa kwetu umefuata nini?
Hapa nakuja kuchukua
Bata na kuna kila lwa Solo
Vijana mko hapa afu kuna mtu anakuja kuwanyang'anya demo hapa, you know? Mnaboa vijana. So tukipenda kujua hii kitu hapo ulinunua ngapi ama umekopa bro?
Kodi.
Sasa mwamba hapa ameingia choo cha kike anasema ngoma sio yake hapa. I think amekuja anaimba, sijui.
Sasa unajua vijana wakawa na saa zingine tembea gari yoyote tu.
So aha, kipi ambacho kimemtuma mtoke state zenu za mbali mpaka mje kumuona demo hapa? So hapa kuna kitu gani cha tofauti?
Mimi sijakuja kuona demu, nimekuja kuchukua mke.
Yeah, huyo ambaye amefanikiwa kupata binti yetu hapa. Ameona kitu gani tofauti like Kentucky, New York City and yeah.
Ndoka.
Yeah.
Hakuna kitu tofauti.
Ameona tu achagulia hapa kwetu, right?
Nyasi.
So kitu gani ambacho umependa hapa?
Mazingira tu mazuri kwa sababu sio mara yangu ya kwanza kufika hapa.
Aso mama kufunga kilo njimwe. Mama luhozo kama kicho kito.
Nadhani ni safari ya 8 nimefika hapa.
Yafungia kwa dia kwa yao vifulo.
Ila tu tatizo ni moja tu,
Ina lambo ebe ase.
Aha.
Ndi ncho ebe ase ule kutia
vijana.
Yo, anasema shida ni moja vijana.
mu.
Cameraman, unaweza kuonesha vijana?
Wachaine
Shida ni hao hapa ambao wanatuzunguka hao ndio. Anasema shida yake hapo, onesha hapo. Unaona ndio shida. Unaweza kutuambia shida yako ni nini?
Vijana hapa walio wengi naona kama wanamiliki silaha nini.
Ebi bi.
Kwa sababu wameshakushia tu kama kuishu.
Ndio mlikuwa na bifu nao, bifu gani?
Sasa mambo wanatusumbua tu, unaona.
Nyasi ana ya.
Wanaendelea kama
Ya na bibi.
mimi sijajua mambo yangu, ndio mambo yangu.
Kamera roki.
So kule kwenu hamiliki vitu kama hivi. Vitu ni vijana, yeah,
Ya piga
Para la loki.
Kibiki papam.
wanamiliki vijana wa Charlotte.
Para la loki.
Kule kwetu hatunaga mambo kama haya, ni mambo ya huko.
So unaweza ukawashauriaje vijana?
Waache uuni.
Aha, kwanza kuna kitu nimekumbuka. Leo ni church day. Na kwa nini ulifika hapa nyuma? Inaonekana kule wewe sio mtu wa church sana.
Mimi ni mdau kanisani sana, ila tu sema hapa nimefika nyuma kwa sababu ratiba ambayo aliniambia na nilipokuta nimekuta pale.
Para la loki.
Unaona like kosa ni ya nani?
Kosa ni mtu ambaye alikuja naye
Vijana?
Ya kali chini ya uli kidogo ya.
ndio alininyang'anya, sasa saa 6 kule.
Ya orami. Loke kali.
Aha, pamoja sana. Na sisi tukitaka kuja kule kwenu, mnatuambia karibu au mnatuambia mtafanyia ubaya ubwela?
Oba uli.
Ah,
Tukomona
yango tabeo.
karibuni kule kuna hakuna mambo mengi.
nenda kali na wapi?
Yake umpasha naye umuombe asa.
Ubeba kali tunaisha. Ye. Tena ni ngoti
Waambie watu ambao hawajamiliki ngoma
Umuombe asa.
sana.
wafanyeje ili waipate?
Kumiliki gari ni hela zako tu, mbona gari ziko nyingi kila aina, kuna Dodge, kuna nini, sijui na nini na nini, ila ni hela tu, unatakiwa ufanye kazi kwa bidii ile magari.
Ko bana ni gari ya kama. Ele mu. Ele mo
Aha, na swali ya mwisho hapa, I think nikikuuliza hii swali tutakuwa tunafunga interview yetu hapa.
Look. Munaisha hiyo na nani wewe na ule nani?
Tuambie ni kijana gani ambaye anaongoza kula sana kwa vijana hapa Charlotte ambao mmemuona
Kile kindo nani kile kidogo kile.
Ishari.
hivi?
Na kwa kinyeza sana kile.
Kijana gani ambaye anaongoza kwa kula?
Kienyi wa kione kione.
Mimi siwezi nikafahamu kwa sababu mimi sijashiriki na mtu yoyote kula.
Iba kia.
Ndio kwa nikasirisha kidogo kule.
Mimi nakula mwenyewe. Siwezi nikajua eti kula sana mtu hapa kaniambia ni nani.
Charije. Na mipasi ajibiza kwa obi na mpila kule. Nichinga mwenyewe tu.
Mi hapa kijana wa kula sana.
Meka tutose asa ya.
Kuna mtu anaweza akatuambia, cause na mimi hapa waga nakuja tu kuzunguka zunguka, sema kwetu ni Italia huko.
Ine sikuamini ya roni. Mpaka atu na shi sasa.
Hapa nakuja tu kuzunguka.
So asante sana brother kwa muda wako.
Unamaanisha nini kusema Italia? Wewe ni mtu wa Italia, yani ni siri au ni maeneo?
Yeah, yani mi nimechanga rangi, baba Italia, mama yangu Afrika.
Brother,
Mbona kana mtu Italia? Unasema wewe ni mtu wa Italia lakini
Bro, ni mtu umenifananisha naye ba kwetu ni Italia.
sasa majiana kukaribisha sana.
mama yangu
Haina shida karibu sana.
Timba tufungene
So big up sana Mr.
Karibu sana Italia. Wewe unaishi hapa au?
Yeah.
Ah, poa.
Koma kesho kesho.
Big up sana Mr. Raymond kushiriki pamoja nasi kwenye TV yetu African Fellowship.
Wakashori wazee ba
Kwa haina shida.
Piga hapo.
Asante sana kwa kuwafahamu nyinyi wote.
Pamoja sana bila kuwasahau vijana ambao wamefanya kazi yetu iweze kuwa murwa.
Ayo chofana msikiato. Yo, ege kianga to mona baba.
Wazumwana.
Haina shida.
So big up sana bro.
Ya kumbe hele.
Pamoja sana.
Alright.
Ndio.